Wapendwa, tumsifu Yesu Kristu. Vijana mapendo, sisi au mimi naitwa Sylvester Method. Ni mmoja wa viwawa kutoka parokia ya Mtakatifu Gaudens Makoka. Niko hapa na miongoni pia mwa viwawa ambaye atajitambulisha kwenu na baadaye tutaulizana baadhi ya maswali. Karibu.
Kwa majina naitwa Gaudensia Adam Mboya, natokea katika parokia Mtakatifu Gaudens Makoka, kanda ya Bernardino wa Siena, jumuiya Mtakatifu Padre Pio.
Karibu sana. Kama nilivyojitambulisha mwanzo, jina tayari lishajulikana. Na maswali machache kwako Gaudensia.
Karibu.
Swali la kwanza, hongera kwanza kwa kuhudhuria ibada ya leo kanisani leo. Ni kipi ambacho umeondoka nacho leo?
Kitu ambacho nimeondoka nacho leo ni kusiwe watu wakirithi kisasi.
Hongera sana. Injili ya leo nimeona zaidi ameongelewa Daudi na Sauli. Kwa mfalme Daudi, kipi unajifunza kutoka kwa mfalme Daudi?
Kitu ambacho najifunza kutoka kwake ni kuongea kwa matendo. Kuongea kwa matendo, na matendo hayo yana depend. Ni mtu wa kuongea kwa matendo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Ukiangalia kwa upande wa Sauli, yeye alikuwa anaongea kwa matendo ambayo yalikuwa hayampendezi Mwenyezi Mungu.
Basi inapendeza sana. Hapa parokiani nimeona leo vijana ndio wanaimba kwaya. Je, na wewe ni mwanakwaya?
Ya, mimi ni mwanakwaya, sema ni mwanakwaya ambaye si mshiriki kihivyo kutokana na swala la muda. Ya, ni mtu wa kutoka asubuhi sana na kurudi usiku sana.
Niliona na baadhi ya viwawa nikaulizia maswali baadhi kuhusiana na kwaya yao, lakini wengi walichoniambia kwamba mazoezi wanakuwa wachache, lakini siku ya kuimba wanakuwa wengi sana. Hivi unahisi kwa nini hiyo sababu? Naona sasa na wewe ni miongoni mwa hizo sababu. Sababu kuu zaidi ni nini? Tukichukulia kwa general, kwa vijana wote, tukiachana na wewe peke yako.
Kuna msemo watu wanapenda kuutumia sana. Ya, shi anavaa kanzu siku ya wali. Ya. Vijana wengi si washiriki katika hizi rehearsal za kawaida ya katika mazoezi na nini. Lakini ikifika siku ya kuimba kanisani, yani ile kufanya representation kamili, wanakuwa ni wako wamejazana, wako wengi. Kitu ambacho si kitu kizuri ya watu wamemake effort zao katika kufanya mazoezi na nini, then mtu anatoka alikotoka, anakuja direct professional, anaenda kukaa mbele, then anaanza kuimba. That's why unaona sometimes kuna sauti waga zinapishana. Of course kwenye wimbo wa Hosana kuna watu walikuwa wanaenda mbele, kuna wengine wako nyuma. Kuna watu wanaenda mbele, kuna wengine wako nyuma. Hiyo inakuwa ina discourage wale watu ambao waliweka muda wao wakafanya mazoezi, then mtu unatoka ulikotoka unakuja kuimba na hujajiandaa. Yeah.
Basi nashukuru sana. Sasa Mungu alituumba akatuleta hapa duniani kwa ajili ya mambo matatu makuu ambayo tumpende, tumtumikie na mwisho tupate kufika kwake mbinguni, si ndio? Wewe tukiachana na kwaya, Mungu unamtumikia kwa njia gani nyingine?
Of course Mungu namtumikia kwa kuwafanya wengine wampende na wamtumikie pia. Ni miongoni mwa watu ambao na shauri watu wengine, na of course baba yangu mimi si mtu sana wa kusali na nini, waga anakuja kwa matukio. Nimekuwa nikimshauri na kumpa some vivid examples kwamba umeona hichi, umeona hichi, umeona hichi. Hiyo yote ni kwa sababu Mungu amefanyaje? Ametaka iwe hivyo.
Basi hongera sana kwa kujibu maswali yangu. Ndugu zangu, hayo ndio yalikuwa maswali machache kwa Gaudens ambaye ni miongoni mwa viwawa kutoka parokia hii ya Gaudens Makoka. Karibuni sana.